Kiukweli mimi kama waziri wa maji nina wasaidizi majembe sana eh? Na nikuombe sana Mama Kemikimba unifikishie salamu bwana. Yaani bwana mnanisaidia sana sana sana, dhati ya moyo. Na sisi kama viongozi wakuu wa wizara, jambo la kwanza nililoelekeza tufanye kazi pamoja. Ni ngumu sana kuona viongozi wakuu mara nyingi kuwa pamoja. Sisi tumekubali tufanye kazi pamoja. Sasa nikasema nyinyi ni watu muhimu sana sana kuliko mnavyofikiri, na nitaeleza leo umuhimu wenu hapa. Twendeni tukafanye kazi pamoja. Wizara ya Maji ina idara, ina taasisi, ina wakala, lakini nyinyi wote yawezekana mnaweza mkawa mkoani, mnaweza mkawa wilayani, msijuane. Sisi wazazi wenu tumekaa tukaelezana, tuje tuwaambie nyinyi wote wa baba mmoja wa mama mmoja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaniambia kipindi hichi cha miaka mitano 2020-25 nguvu zake anataka kuziwekeza katika Wizara ya Maji. Wizara zipo nyingi sana na hakuna wizara hii muhimu sana, hii sio muhimu, lakini kuona rais anawekeza nguvu zake kwenye Wizara ya Maji, hii kwetu ni bahati kubwa sana, na tujipigie makofi mengi sana. Kwa ukimwona kiongozi wa nchi anataka kuwekeza nguvu zake kwenye wizara, tuna kazi moja tu kama muongoza jeshi hili la Wizara ya Maji, tujipange. Tufanyaje? Tujipange. Na tusipokubali kujipanga, basi tujiandae kufanyaje? Kupangwa. Mimi kiongozi wenu, lazima tukubali wote kwa pamoja tunafanya kazi katika Wizara ya Maji. Lazima tukubali kwa pamoja maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Lazima tukubali kwa pamoja maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote.
Nianze kwa niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwa kuwa tayari, na imani huko kuwa tayari hapa tutatoka na kile kilichotuleta. Mheshimiwa Waziri, serikali ina jukumu kubwa la kuhakikisha pato la taifa linaitwa GNI, Gross National Income, linaongezeka ili kukuza uchumi wetu, ukizingatia sasa hivi tuko uchumi wa kati. Aidha, katika jukumu hilo serikali inafuatilia na kutathmini mapato na matumizi ya fedha za umma katika sekta tofauti.
Kwa hiyo mkuu, mwisho tukuhakikishie tu, lakini kwenye kazi tutazisimamia. Sisi tukuombea afya, Mungu azidi kukubariki, na kwa sababu dhamira yako ni njema, Mheshimiwa Waziri, sisi hatuna wasiwasi na wewe. Hawa watakutana, watajadili mambo yao, lakini sisi tunaijua vision yako na wapi tunataka kwenda, na tuna hakika tutafika na wewe. Ukianguka tumeanguka, lakini sisi hatuko tayari kuanguka, kwa sababu tukianguka tutaumia. Tutakushika, tutakusaidia, tutakufikisha kwenye destination. Kwa hiyo tutahakikisha tunakusaidia. Mungu akubariki sana.